Mzee, mimi naomba niongezee swali moja, nimechelewa kufika, samahani sana, heshima yako kwanza. Lakini pili, hongereni wana Simba, mmejitokeza kwa wingi sana. Lakini tatu, ni vitu gani vitatu unaamini vikifanywa kwa ufasaha leo mnapata matokeo?
Cha kwanza, waondoe binafsi. Cha pili, wahakikishe wanatimiza majukumu kwa kila idara iliyokuwepo. Cha tatu, kocha ndio atakuwa mtu wa mwisho kuamua maamuzi matokeo ya leo kwa wachezaji atakaowapanga ambao atakuwa na imani nao. Lakini tukisema tumpangie kocha wachezaji tutakaowataka sisi viongozi na wapenzi, matokeo mwaka 93 yatajirudia.
Hayo ndio mambo matatu ambayo unaamini yakifanywa kwa utimilifu Simba anaweza akafanya mambo bora zaidi. Kuna hofu, watu wanasema Berkane ni timu ambayo kubwa sana kwenye mashindano haya, imecheza fainali mara 4, imechukua mara 2, imepoteza mara 2, hii ni fainali yake ya 5. Simba ndo wanarudi baada ya miaka 32. Endapo matokeo yasipokuwa mazuri, kuna haja ya kumhukumu mtu hapa leo au Simba atakuwa amejifunza?
Kwanza kabisa kumbuka tunajenga timu na tumejenga timu kwa mafanikio. Pili, tulikofikia ni bonus. Hatulikuwa tuna malengo. Hata kocha yule Fadlu alipopewa timu hakupewa malengo ya kufika fainali, alipewa malengo ya kuijenga timu. Ndio maana hata muda mchache uliopita nimetoka kusema kwamba kwa matokeo atakayotokea leo asishikwe mtu uchawi kwamba huyu kauza timu, huyu hatumtaki, huyu wapenzi wa Simba kwa kweli tunanongwa. Sisi tunanongwa, hatuna uvumilivu. Tuna imani unajenga asubuhi, unapanda asubuhi, jioni unavuna. Wakati unatakiwa upande, umwagilie, upalilie, ulee ndio uvune. Sisi tumefanikiwa kupanda ghafla na kuvuna. Sasa hatujui tunavuna mahindi au tunavuna mabua. Kwa hiyo chochote kitakachotakiwa kuvunwa jioni baada ya dakika 90, wana Simba tukipokee kwa roho iliyonyooka. Mfano ukiniuliza mimi nimekuja na matokeo matatu: kufungwa, kutoka draw, kushinda. Na kwenye kushinda nimeweka mara mbili. Tuna uwezo wa kushinda tusifikie malengo, pia ikawa haina faida. Yote atakuwa ni matokeo. Lakini tokeo la kupata ushindi kwa mechi ya leo nimelipa 50 kwa 50. Ingekuwa Dar es Salaam ningelipa 75 kwa 25.
Kwa nini hapa umetoa asilimia chache, Dar es Salaam ungepeleka 70? Nini ambacho umekiona hapa?
Uzoefu wa uwanja ndio unaotupa matumaini. Tunaishi, unajua siku zote hata hapo unapokwenda kupiga ramli, maneno unayoambiwa unaishi nayo kwa imani kwamba ni ya kweli, kumbe si ya kweli. Hata tumeshakuwa na imani na ule uwanja wa Mkapa kiasi ambapo uwanja mwingine japo hapa ni Tanzania, lakini hautupi imani sana kama tungekuwa uwanja wa Mkapa.
Kuna wachezaji watano kwenye kikosi cha Simba kama sijakosea: Aishi Manula, Shabalala, Shomari Kapombe, Mzamiru Yassin, kama mwingine yupo nimesahau sawa. Hawa karibia miaka ya karibuni wapo na Simba kama wachezaji wazoefu sana. Wameenda robo finali nyingi, leo wako finali. Kwa uzoefu wao na kwa muda mrefu kwenye klabu ya Simba, unafikiri wana nafasi gani kwenye kutengeneza hamasa kwenye dressing room?
Kuwepo kwa miaka mingi kwenye uwanja, kwenye timu kusisababishe ndio ukawa na mafanikio kwenye timu. Sababu walikuwepo muda mrefu, wameshacheza fainali.
Hapana.
Waliokuja siku za karibuni wametupeleka fainali.
Ndio.
Tulikuwa na makocha wazuri walitupeleka fainali.
Hapana.
Tumempata kocha ambaye alikotoka alikuwa ni msaidizi, sisi wametupeleka fainali.
Ndio.
Kinachoongea ni matokeo na uwezo wa wachezaji, sio uzoefu wa wachezaji kuwa kwenye timu. Mara nyingi wachezaji kuwa kwenye timu pia nao wanageuka pia saa nyingine kuwa wasaliti, kutaka mfanye wanavyotaka wao wenyeji. Naona maamuzi ya mwisho yataamuliwa na kocha na wachezaji watakaoingia uwanjani.
Bwana, huyu ni baba yake Ali Shabani Kamwe. Huyu ndo mzee mwenyewe, Shabani mwenyewe, mzee Kamwe mwenyewe, msemaji wa klabu ya Yanga. Baba yake ni mshabiki mwanachama wa kutupwa wa klabu ya Simba na ni mwanamichezo pia. Ameweka wazi msimamo wake, wamekuja hapa kutafuta kombe, lakini mpira una matokeo matatu. Mzee wangu, nikutakie mechi njema na nakuombea ushindi ili urudi na furaha.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana mzee Kamwe.